Guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Madam T. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na hapa tupo sehemu yetu ya pili ya mishono ya makoti. So mpendo wangu, stay with me kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii ili tuweze kuona mishono mizuri sana ya makoti ambayo ni sehemu yetu ya pili. Sehemu ya kwanza tayari tulishaiweka, sasa hivi tuko sehemu ya pili. Lakini pia siku ya leo utapata kionjo kidogo sana ya mishono ya utamaduni. So please stay with me kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii ili tuweze kuona mishono classic, mishono mizuri kabisa ya makoti. Ni mazuri sana na iko amazing sana. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tubonyeze maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya ni kuupload video za mishono mizuri ya kisasa inayotoka na kupendwa na wanawake wengi duniani na kutrend. Mishono yote ambayo ina kiki tunakuwekeeni hapa. Nyie ndio mnakuwa ni watu wa kwanza kabisa kupata mishono yetu. Kwa hiyo subscribe sasa hivi ili pale tunapokuwa tuna upload video basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukufikia katika video zetu. So mpendo wangu, tuko katika sehemu yetu ya pili ya kuonyesha mishono mizuri ya makoti, lakini pia a big surprise, tunayo mishono ya utamaduni. Na mishono ya utamaduni, tuna mishono ya utamaduni wa Kimasai. Kwa hiyo karibuni sana, na pia tutaweza kujionea zile urembo ambao wanaweka Wamasai, zile shanga, zile stone, vile vitu vya baharini, vile vitu vya baharini vyote tutaona katika nguo zao. Kwa hiyo stay with me kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii ili tuweze kuona, maana TZ Fashion mambo yetu ni moto. Lakini pia msisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa aina yoyote ya mshono ulioupenda, please comment hapo ili siku ya Jumatatu mshono huo uweze kuingia katika top 10 yetu ya wiki. Lakini pia msisahau kuna top 10 ya mwezi ambayo ni rangi ni tatu tu ambazo zimeweza kuingia katika top 10, ambayo ni manjano, purple pamoja na maroon. Ni nzuri na zina muonekano mzuri na tutadeal hapa hapa ndani ya TZ Fashion. So mpendo wangu usiondoke, stay with me. Tuende moja kwa moja tukaangalie sasa mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuandaa siku ya leo, lakini mishono ya makoti ambayo ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliweka mishono mizuri ya makoti ambayo imeweza kuchanganyiwa na kitenge pamoja na kitambaa plaining original kabisa. Sasa hivi tupo sehemu ya pili, lakini ndani ya sehemu ya pili tutaweza kujionea tu vile vitambaa plaining peke yake, hakuna vitambaa, hakuna vitenge, kwa hiyo ni vitambaa peke yake plaining. So twende tukaanze kudiscuss sasa. Hapa tunaanza na mshono wetu wa kwanza ambao ni black and blue. Koti ni blue, gauni ni black. Gauni hili unaweza kuvaa tight, likawa tight ni refu mpaka chini, au likawa fupi, ama ikawa ni suruali, unapendeza. Sema suruali yako hakikisha kwamba haiwi blue, inakuwa ni black, inakuwa ni nzuri sana. Usije ukavaa koti la blue then ukavaa jeans ya blue, yani unakuwa haipendezi sana kwa sababu inakuwa ule mvuto hauonekani vizuri. Tukienda hapo tunaona hiyo iko full set. Tunaona purple pamoja na dark black, yani dark blue ni nzuri na ikiwa na muonekano. Hapo ni blue, ni black tu pamoja na white ni nzuri. Hapa tunaona full set ambayo ni sketi ya red and koti la red, lakini ndani ameweza kuvalia black. Hapa pia ni full set ambayo inaweza kufunga na mkanda. Ukiangalia ile koti stone zake ni nzuri sana. Hapa ni sketi ya mwamvuli imedamshi sana, lakini ndani kumewekwa top nzuri sana ya white ili tu kuleta utofauti kwamba mishono hii iko pambe. So katika mishono hii makoti haya ambayo nimekuwekea hapa mpendwa wangu, yani makoti ambayo unaweza ukaachia au ukafunga, lakini ni kifungo kimoja tu, unaweza ukafunga kwenye tumbo, lakini ukiwa umeachia inakuwa ni vizuri sana kwa sababu inakuwa ina muonekano mzuri na mtu anaweza kuona tangu ya ndani ambayo umevaa. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri sana na muonekano wa kisasa. Hapa nimeweza kuweka na mishono kidogo ya wedding jamani, mambo ni kuchangamka jamani, tunachangamka kidogo, tunaenda kidogo kwenye makoti, then tunaenda kidogo kwenye wedding, tunaenda kwenye utamaduni. Yani Kwetu mambo ni kuchangamka. Sasa hapa tunaona mishono mizuri kabisa ya wedding, lakini pia kuna batiki bububu ndo kama hiyo inaendelea kufumuka jamani. Batiki hisia zinajua kutufokea, maana hazitaki kupoa. Yaani hazitaki kupoa kabisa. Bandika bandua, yaani kila siku zinatoka mishono mipya, mishono mipya classic inatoka. Kwa hiyo batiki bado zipo na zinaendelea kuwepo na zinaendelea kutoka. Zikitoka na waekeeni. Msisahau tu kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukienda katika mshono wetu mwingine, huwa hapo jamani ni uzi. Yaani mambo yetu jamani ni mwendo wa kuchangamka. Pochi ya uzi, gauni la uzi. Wow, this is so amazing. Jamani hii nguo ni nzuri. Rangi yake maroon and cream imenogesha sana. Kwa hiyo cream and maroon zinaendana. Kwa wale ambao walikuwa wajui, lakini take that, cream and maroon zinaendana sana. Hapa tunaendelea mishono yetu mingine ni mizuri, kiangalia batiki ndo kama hizo, bububu zinajua kutofokea. Na hizi jamani ziko mpaka short min dress zipo na za kupendeza. Sasa hapa vipenzi vyangu, tunaenda moja kwa moja kuangalia mishono yetu sasa ile ya utamaduni ambayo nimeweza kukuwekea ikiwa na rangi tofauti tofauti, lakini the best rangi ambayo imeweza kutrend sana ni rangi nyekundu and white. Kwa hiyo tutaona mishono mingi sana ikiwa na zile accessories zao kama ile cheni ya shingo pamoja na bangili zikiwa zina nakshi ya shanga. Kwa hiyo wameweza kuvalia white pamoja na black, white pamoja na white, yani white pamoja na red, ikiwa na muonekano mzuri. Hapo tunaona jamani, asili imenoga kutoka kichwani, shingo pamoja na tumbo, ikiwa ina hizo accessories nzuri za kuvutia sana. Mishono ni mizuri sana ya utamaduni. Kwa hiyo unaweza ukabadilika jamani, sio lazima kila siku unavaa nguo za wedding. Kama unaenda kwenye wedding unavaa nguo, unaweza ukabadilika kuvaa nguo za utamaduni like kama nguo za Kimasai, unaweza ukavaa nguo za Kisukuma. Ni vile ambavyo mwenyewe utakavyokuwa una favorite na ile kabila ambalo unalitaka mwenyewe, lakini mimi naweza nikakwambia the best Kimasai wanakuwa na nguo nzuri sana za kuvutia kama hizi ambazo nimeweka pamoja, lakini pia wana white jamani, Masai pia wana white. Tukiangalia hapo jamani, hizo shanga shanga zao umeona, yani wameweza kuvaa kubeba ule uasili kabisa wa Kimasai. Kwa hiyo this is the best, lakini pia wana blue color ni nzuri, lakini hapa tunaona kwamba ameweza kuchanganyia na zile shuka ambazo zinakuwa zina draft draft, zina muonekano mzuri sana wa kuvutia. Hapa jamani tunaona ani the best nzuri sana na imevutia na ya kupendeza sana. So vipenzi vyangu, I hope katika video hii umeweza kuenjoy sana. Tukutane next video, kuna mambo mazuri sana. Yani kuna vitu classic sana. Yani usije ukakosa video ijayo. Please and please usikose video inayofuata, maana ni mambo ni moto sana. TZ Fashion hatujui kupoa. Kwetu ni bandika bandua, mishono mizuri tunaleta hapa. Utamaduni wa Kimasai ndio kama huo tunauona hapo, ni mzuri na wa kuvutia sana. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakieni siku njema. Bye bye, tukutane next time. Ciao, I love you all.